Mambo vipi mwanamichezo, ni siku nyingine tunakutana ndani ya Mbwaduke Stats Sport Next Level. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya mzunguko wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu 2024 2025 kutamatika. Mnyama yupo kileleni na alama 40 huku Young Africans akiwa na alama 39. Tunaenda kuungana na Ramadhani Mbwaduke tujadili kuhusiana na wekundu wa Msimbazi na kile ambacho amekifanya chini ya kocha Fadlu. Mzee wa data Ramadhani Mbwaduke yuko hapa, lakini kabla ya yote Ramadhani Mbwaduke, umeona chombo hichi?
Yeah. Subaru.
Ndege ardhini.
Ni Subaru Forester. Ni miongoni mwa gari zinazobamba sana mijini hivi sasa. Kwa sababu yenyewe kwanza nzuri kwa kulia bata mijini, vijana mnakula bata nyinyi. Lakini nje ya mji kama tunataka kwenda kwenye rough roads, hii ndio yenyewe. Wenyewe wanaita roho ya paka. Kwa hiyo inafanya vizuri katika maeneo yote, sehemu za burudani na starehe, lakini sehemu ya kazi, Subaru Forester. Na uzuri wa hii ni toleo la karibuni sana, ni la mwaka 2013. Halafu ulaji wa mafuta sasa, wenyewe wanasema nini? Inanusa. Kwa sababu gani? Ukubwa wa injini yake ni cc 1990. Kwa hiyo pamoja na uzuri wake wote, pamoja na uimara wake, lakini bado ulaji mafuta sio wa kihivyo, kiasi ya kwamba yeyote anayefanikiwa kuipata hii atakuwa na enjoy sana. Kiuchumi iko vizuri, lakini kwa burudani, starehe, lakini pia na kwa kazi ngumu ngumu za kiugumu. Ni mpya, na miongoni mwa ofa zilizopo ni kwamba ukiipata hii hutahangaika tena masuala ya usajili, masuala si mengi. Yaani ni swala kwamba ukishakamilisha unachukua funguo zako, unawasha, unaondoka. Lakini pia sio tu kwa hapa Dar es Salaam, popote ulipo hapa Tanzania unaweza ukafikishiwa, ndio anaita ni delivery, inaweza ikafanyika. Ni gari ya mjini, gari ya kazi ngumu, gari ya kila kitu, ndio zinazobamba hivi sasa. Unaposikia Forester, Subaru ni pamoja na hii.
Wapigie nambari za simu ambazo unaziona hapo kwenye skrini yako, basi unaweza ukapata mawasiliano mazuri kuhusiana na gari hili. Lipo sokoni, Subaru Forester kama ambavyo umelitazama. Ngoja nikaungane na Ramadhani Mbwaduke kuhusiana na wekundu wa Msimbazi. Mimi ni Binti Paul. Ramadhani Mbwaduke.
Naam.
Umemwona mnyama lakini?
Yuko vizuri. Yuko vizuri, na nimekusikia unasema kuna baadhi ya watu wanasema Fadlu afike Christmas.
Wale Christmas walianza kwanza na Nyerere ikapita. Wakaja Christmas imepita.
Na Christmas mwaka mpya.
Sasa hapa sijui atakuwa anaitafutia Pasaka.
Mwaka mpya Pasaka.
Atakuwa anatafutia Pasaka au ni kwa
Sijui, lakini kiukweli ni kwamba Fadlu Davids mpaka sasa mwenendo wake ni mzuri sana. Naposema neno sana sio kwa sababu ya udamisi, kwenye Kiswahili wanaita mughalabu, la hasha, ni kwa sababu ya data, takwimu zinathibitisha kwamba Fadlu Davids mbali na kile kinachoonekana uwanjani ambapo timu yake imekuwa dominant, inatawala sana michezo wanayocheza katika Ligi Kuu Tanzania Bara, kwenye michuano ya kimataifa, Simba wako vizuri. Wana maeneo machache ambayo bila shaka kama kocha atakuwa anaendelea kuboresha siku hadi siku. Lakini kile ulichokisema kuhusu performance, viwango vya ufanisi, Fadlu Davids hapa tunapozungumza kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba rekodi alionayo kwa mechi 15 za nusu ya msimu, hakuna Simba yoyote katika za karibuni hapa imewahi kufikia performance hii ya Fadlu Davids. Naposema miaka ya karibuni, bila shaka ni vyema kurejea msimu wa 2018-19. Hizo si ndio miongoni mwa Simba zinachukuliwa kwamba ndio Simba kali hivi karibuni.
Ndio Simba kumfanyia mfano.
2018-19 ni ile Simba ya kina Okwi, Chama alikuwepo Meddie Kagere, kina Haruna Niyonzima, Fabregas, Manula akiwa juu mno, John Bocco, Kapombe, Shabalala na wengineo.
Ndio.
Simba ile baada ya mechi 15 ilimaliza na pointi 36. Imefunga mabao 31, imeruhusu mabao 5. Kwa kuwakumbusha, Simba hii iko kileleni, ina pointi 40, imefunga mabao 31, imeruhusu mabao 5. Performance, kiwango cha ufanisi ni 89%. Ni kiwango sawa sawa na kiwango alichomaliza Yanga ya Gamondi msimu uliopita wakati ikitoa ubingwa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa sababu kwa kukumbusha tu kabla sijaendelea zile records, Yanga ilitoa ubingwa msimu uliopita 23-24, ilitimiza pointi 80 kati ya pointi 90 ambazo ukiweka kwenye viwango vya ufanisi ni simple arithmetics. Watazamaji wako wachukue 80 chini waweke 90 ambao ni maximum points kwa mechi 30. Unazidisha mara 100 utajikuta ni around 89%, kwa sababu utapata asilimia 88.888 to infinity. Sasa Fadlu Davids hapa alipo kwa pointi zake 40, ilitarajiwa na pointi ngapi? 45, kwa sababu ni michezo 15. Ukipata pointi zote tatu mara 15 ni pointi 45. Kuwa na pointi 40 maana yake ni performance. Rudi tena 40 chini ya 45 zidisha mara 100. Ni performance ya asilimia 88.888 to infinity, around asilimia 89. Ndio kama performance ya juu ya Yanga walioweka msimu uliopita wakati wakitoa ubingwa chini ya Gamondi, ambayo ilikuwa ni rekodi katika ligi yenye timu 16, michezo 30 ligi kuu Tanzania bara. Yanga Gamondi aliweka rekodi. Sasa yeye Fadlu Davids ndio yuko level hizo hapa tunapozungumza. Ukiangalia hizo Simba nimekutajia 2018 19. 2018 19 Simba ile kina Okwi, kina Chama naye alikuwepo, kina Boko. Ni kwamba yenyewe baada ya mechi 15, ingawa msimu ule ulikuwa na mechi 38 kwa sababu kulikuwa na timu 20, lakini mechi 15 za mwanzo wa msimu Simba ilikuwa na pointi 36. 19 20 pia kulikuwa na mechi 38 kwa sababu kulikuwa na timu 20, lakini mechi 15 za mwanzo wa msimu Simba ilikuwa na pointi 38. Hiyo 19 20. 20 21 ile Simba tena iliyofika robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. So nakumbuka vizuri wakatolewa na Kaizer Chiefs. Kumbuka na ile Simba ya 18 19 nayo ilifika robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika, ilitolewa na TP Mazembe hapa Dar es Salaam bila bila, kule Kongo akafungwa 4-1. 2019 2020 hawakufika robo finali, lakini 2020 21 pia walifika robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Afrika Kusini walifungwa na Kaizer Chiefs 4-0. Wao hapa Dar es Salaam wakashinda 3-0, wakatolewa 4-3 robo finali. Lakini katika msimu ule 20 na 20 21 nimekwambia saa 18 19 point 36, 19 20 point 38, 20 21 walimaliza na pointi 35 kufikia mechi 15 za mwanzo wa msimu. Kumbuka msimu huu ni pointi 40. 21 22, 21 22 baada ya mechi 15 walimaliza na pointi 31. Lakini 22 23 baada ya mechi 15 walimaliza na pointi 34. 23 24 kwa maana msimu uliopita sasa baada ya mechi 15 walikuwa na pointi 36. Lakini msimu huu wana pointi 40. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo katika mechi 15, tunaangalia mechi 15, Simba hii ya Fadlu ndio ambayo ina performance nzuri kuliko Simba hizi zote. Naposema Simba zote kuanzia 18 19, anayefuatilia Simba anakumbuka vizuri. Ukimtajia Simba bora hivi karibuni, hata kutajia kwa mfano 2021. Simba ambayo ilimaliza ligi, top scorer wa ligi alikuwa John Bocco mabao 16. Chris Kope Mutshimba Mugalu alikuwa mfungaji bora namba 2 mabao 15. Namba 3 alikuwa Prince Dube wa Azam mabao 14. Lakini namba 4 alikuwa Meddie Kagere mabao 13. Lakini Simba hiyo pointi zake sio sawa na Simba hii ya Fadlu. Mabao Simba hii imeshafunga mabao 31, imeruhusu mabao 5. Katika hizi Simba nilizotoka kuzitaja 2018 19 hizo mechi 15 nayo ilikuwa imefunga mabao 31, imeruhusu mabao 5 kama ya msimu huu. Msimu unaofuatia 19 20 ilikuwa imeruhusu mabao 7, imefunga mabao 33. Msimu unaofuatia 2020 21 ile Simba ambayo ndio ilifika robo finali ilikuwa imefunga mabao 37, imeruhusu mabao 5. Yaani hapa najaribu kuonyesha kwenye ufungaji Simba hii imezidiwa na Simba 2021 ambayo ilifunga mabao 37, lakini kuna Simba ilifunga mabao 33. Nyingine zote ni 31 31 31. Kwenye kuruhusu Simba ya 2018 19 iliruhusu 5 kama msimu huu. Lakini kuna Simba imeruhusu mabao mengi zaidi. Wajua ni Simba ipi? Simba msimu uliopita 23 24. Mpaka mechi 15 imefunga mabao 31, imeruhusu mabao 14. Msimu uliopita wa nyuma yake ilikuwa imefunga mabao 31 baada ya mechi 15 imeruhusu mabao 7. Msimu wa 21 22, ule msimu ambao Kibu Dennis Prosper ndo alikuwa mfungaji bora ndani ya Simba kwenye ligi akiwa na mabao 8. Simba ile mechi 15 ilikuwa imefunga mabao 16, imeruhusu mabao 6. Nimejaribu kupa data za kutosha katika misimu ambayo Simba inachukuliwa kama ilikuwa bora hivi karibuni. Hizo zote hazifikia Fadlu Davids baada ya mechi 15, na performance yake asilimia 89 ndio records kwa maana ya performance kwa ligi yenye timu 16 ambayo ilikuwa msimu uliopita na Gamondi, lakini Gamondi aliweka baada ya ligi kumalizika akatoa ubingwa. Kwa mechi 15 performance hii ya Simba hii misimu yote nakutajia haijawahi kufikiwa. Na sasa hivi walichofanya wapinzani wao wa jadi Yanga wamechukua performance ya Nabi msimu wa 22 23. Yanga ilitoa ubingwa ikiwa na point 78. 78 ni performance ya asilimia 86.666 kwa sababu ni 78 chini 90 kwa sababu mechi 30. Kwa hiyo Yanga sasa hivi performance yake kwa sababu na point 39 kati ya point 45 ni performance ya asilimia 86.666, around asilimia 87 kama Yanga ya Nabi ilikuwa inatoa ubingwa ligi kuu Tanzania bara 2022 20. Sisi tunaelewana vizuri.
Nazungumzia performance, kiwango cha ufanisi. Kwa hiyo Simba hii imekopi na kupaste performance ya Yanga ya Gamondi wakati inamaliza ligi msimu uliopita. Alafu Yanga sasa hivi imekopi na kupaste performance ya Yanga ya Nabi 2022-2023 ambayo ilikuwa ni performance nzuri, lakini haifikii performance ya msimu uliopita. Kwa hiyo unapozungumzia Fadlu Davids, performance yake kwa sasa ni excellent kwa ajili ya kuwa na performance ya 89%.
Ramadhani Mbwaduke, tugusie kwa uchache, umesema hii Simba imefanana na kile ambacho alifanya Master Gamondi kwenye msimu kwenye performance msimu uliopita.
Kwenye performance.
Unafikiri nini ambacho kimechochea hasa kwa upande wa Simba msimu huu? Ni mwalimu Fadlu ama ni wachezaji ambao wameongezwa hivi sasa? Msimu uliopita mpaka tunavyozungumza hivi sasa alikuwa amesharuhusu zaidi ya magoli 16. Tuambie nini ambacho kimeongezwa, ni mwalimu ama ni wachezaji ambao wameongezeka hivi sasa wamefanya hichi kichwa bora kulingana na kile ambacho msimu uliopita?
Msimu uliopita mechi 15 ni point waliruhusu mabao 14, hapa tuwekele vizuri sawa. Na mabao walikuwa wamefunga 31 kama haya, lakini wameruhusu mabao 14. Ni mchanganyiko vyote hizo sababu zote zilizotaja. Moja, wachezaji wameongeza baadhi ya wachezaji ambao wamefanya Simba haifikiki fikiki kirahisi kwenye lango lao. Simba kuruhusu mabao 5 wakati msimu uliopita mabao 14. Sababu mojawapo ni katika eneo la kati. Simba wameimarisha eneo la kiungo ambalo hivi sasa lina kina Augustine Okejepha, Fabrice Luamba Ngoma alikuwepo msimu uliopita, lakini msimu huu kuna kitu ameongezeka, ambapo ndio maana nimesema sababu zote mbili. Kwa sababu wachezaji wengine ni wale wale, ila wanatumikaje? Lakini pia kuwepo kwa kina, nimesema Augustine Okejepha, lakini Yusuf Kagoma amecheza mechi chache, yupo Deborah Fernandez Mavambo, kwa hiyo huwezi ukaacha kutaja. Lakini pia kwenye ukuta Shemalon Fondo ameendelea kuwa na nguvu zaidi kwenye timu, kwa sababu huu ni msimu ambao ni wa pili kwake, amezidi kuzoea, watatu amezidi kuzoea kikosi. Lakini pia na Kamara golikipa. Kamara ndio golikipa, kazi golikipa sasa sio tu kuzuia mipira isiingie wavuni, ni pamoja na kuwapanga wachezaji wake wa ulinzi safu ile, kwa namna ambayo akipanga vizuri wapinzani kulifikia lango lake linakuwa shida. Kwa hiyo wachezaji huwezi kuacha kuwataja. Lakini lingine unatoka kulisema, kocha ndio Simba inamiliki sana mpira. Kwa hiyo wapinzani wanapata muda mchache wa mipira kwenda kulifikia lango la Simba. Muda mwingi mpira wanao wao. Sasa wapinzani wanapataje nafasi ya kuifikia Simba wakati mpira haupati muda mwingi? Maana utafika kama wewe mpira unakuwa nao muda mwingi, alafu unashambulia kwa kushtukiza ufikie lango la Simba. Sasa muda mwingi mpira wanao wao. Sisi tunaelewana vizuri? Lakini pia wanakufanya wewe muda mwingi uwe bize katika kujilinda, kujihami badala ya kuwashambulia kwa namna wanavyocheza. Wanamiliki sana maeneo ya kati, lakini wana viberenge kina Joshua Budo Mutale, akina Jasha huwa ni kiungo ambaye wanapokwenda mbele wakiwa na kina Leonel Ateba Mbida, Steven Desse Mukwala, Ladack Chasambi, wana mchanganyiko, wana wachezaji wengi pale mbele, Kibu Dennis Prosper. Kwa hiyo unaweza ukajikuta mipango yako ya kushambulia unapokuwa offensive inakosa nguvu kwa sababu wao wanakukosesha hiyo fursa. Ujenzi wa mashambulizi unatakiwa uanze kwa kipa wako na mabeki wa kati. Wao wanaanza wakati mwingine wanakabia kule kule juu, upati nafasi ya kuanzisha ujenzi wa mashambulizi yenye kukamilika, kwa sababu ukishaanza matarajio afike kwenye final third, eneo la mwisho. Hapa katikati wao wanakuwa tayari washaharibu mipango yake, washanyang'anya mpira au wameutoa. Kwa hiyo wana mambo mengi mazuri ambayo yanathibitika kwenye takwimu, ingawa wana kasoro zao bado. Sio kwamba ni timu ambayo ni perfect kama zilivyo timu zote duniani za mpira wa miguu, hamna timu ambayo ni perfect, yani perfection ya 100%. Wana maeneo yao yenye kasoro, lakini so far so good katika ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu vinginevyo kwa ligi hii ilivyoimarika sana, ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika, klabu nyingi zimesajili vizuri sana, watani wa jadi Yanga wameimarika sana, wapinzani wao Azam wameimarika sana, nenda Singida Black Stars na timu nyingine, na Mungu ukiangalia wachezaji wao utaogopa, Dodoma Jiji, lakini bado wao wako juu kwa performance ambayo hawajawahi kuifanya, hawajawahi kuifikia tangu 2018-19. Ni ushahidi kwamba lazima umpe maua yake kocha Fadlu Davids, lazima uwasifu wachezaji katika kutekeleza mipango kazi ya mwalimu, ingawa kuna maeneo ambayo mwalimu mwenyewe anahitaji, atahitaji nguvu ya ziada wachezaji wengine ili afanikishe mipango yake. Lakini tulipofikia hapa, wale ambao walikuwa wanasema afike Krismasi lazima watakuwa wajifiche kidogo, kwa sababu performance inawaumbua, inaonyesha kwamba Fadlu Davids ameanza na mguu mzuri, ingawa tusimalize maneno, bado mechi 15.
Ramadhani Mbwaduke, tufunge kwa nani nyota wako kwa mzunguko wa kwanza ndani ya klabu ya Simba?
Bahati mbaya sana mimi muumini sana wa facts. Jasha huwa ana mabao 7, ametoa assist 5, kachangia mabao mangapi? 12. Aliyekuwa mhimili pale kati katika Simba hizi tunazozizungumza hizi kuanzia msimu uliopita kurudi nyuma mpaka 2018, ukiondoa msimu 21-22, Chama aliondoka mwanzoni mwa msimu, alienda Morocco. Msimu uliopita Chama alifunga mabao 7, alitoa assist 6, kachangia mabao 13 akiwa amecheza mechi 22 za msimu wenye mechi 30. Jasha huwa ambaye kuna watu kama mwelewelewi wengine sasa huyu dogo kama ametutapeli hivi, lakini ukienda kwenye namba wote performance Simba sio mabao 31. Yeye amefunga mabao 7, ana assist 5, ashachangia mabao 12 wakati ligi ndio kwanza iko nusu msimu. Chama alichangia mabao 13 baada ya ligi yote kukamilika. Nimetaja hivi kwa kufanya comparison, kulinganisha, kuonyesha kwamba kwenye namba yeye bado ata stand tall, atakuwa juu. Umeniambia man of the match kwa ndani ya Simba aliyeng'ara katika mechi hizi 15, nimechukulia tu kwa ujumla kwa namba. Ungenipa ruhusa nyingine ningekutajia Kamara. Musa Pimpin Kamara amekuwa akiwapanga vizuri wachezaji wake licha kwamba kuna mabao naye yes. Mchezo mpira wa miguu hamna ambaye ni 100 100, hayupo. Tunazungumza wale ambao wamemzidi mwenzake, yani amefanya performance nzuri kuliko wengine. Kwa mtazamo wangu, tunapozungumzia Simba imeruhusu mabao 5, yeye ana mchango mkubwa sana. Zipo baadhi ya mechi ambazo Simba kuna nyakati wameelemewa, wapinzani wanafanya attempt, majaribio ya kutosha, lakini Musa Pimpin Kamara anawaharibia. Lakini kubwa zaidi kuwapanga kina Che Malone Fondoh, Chamou Karaboue, Abdulrazak Hamza, Kapombe, Shabalala, hao wote kama sio jicho la Kamara ambaye uwanjani anakuwa mbadala wa kocha Fadlu kwa sababu yeye ndo anauona uwanja. Hao wazee hao nao huwa wanatoa maboko. Che Malone Fondoh asipopangwa na kipa wake usimame hapa. Lazima mtarudi kila mara ukifanya mchezo. Sababu yeye anajiamini, anauweza mpira. Kwa kuosha osha, atakapige chenga azunguke hivi. Chamou Karaboue naye sometimes asomeki, lakini ndio mpira wa miguu ni teamwork. Ukipata mawasiliano mazuri na golikipa kama Kamara, maana yake na ubora walionao Che Malone Fondoh, Abdulrazak Hamza, Chamou Karaboue na mabeki wengine na viungo hao wanaporudi kusaidia kina Yusuf Kagoma, maana yake ndio anakuwa imara zaidi. Kwa hiyo ninapomsifu Kamara sio tu kwa kudaka kama nyani, lakini pia kuorganize safu yake ya kiulinzi. Ndio maana Simba ndio timu iliyoruhusu mabao machache mpaka sasa, mabao 5. Simba ndio timu iliyofunga mabao mengi namba 2 baada ya Yanga iliyofikisha mabao 32. Simba performance ya asilimia 89 ipo pale juu kileleni.
Shukrani sana.
Shukrani jazilan.
Mtazamaji wa Mbwaduke Stats, ni Ramadhani Mbwaduke alikuwa akielezea juu ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa kile ambacho amekifanya.